Alhamisi ya juma hili bajeti ya trilioni 56.49 iliwasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Jumatatu hii leo kamati ya bunge ya bajeti ikawasilisha mapendekezo yake na kisha wabunge wameanza kuchangia na watakuwa na siku 7 kwa ajili ya kuweza kuweka kile ambacho wanaamini kinafaa kuwepo kwenye bajeti yenyewe kabla ya kupigiwa kura ya ndio na kila mbunge ama hapana ili iweze kupitishwa. Natambua hii ni bajeti ya mwisho kabla ya nchi kuingia kwenye uchaguzi mkuu mnamo mwezi Oktoba. Kuna mengi yameelezwa, mengi yamependekezwa na waziri wa fedha na tayari ameshaanza kuleta mjadala. Licha ya mjadala ambao upo, lakini kuna wale ambao wanasema hii bajeti ni bajeti ya utu na kazi. Kuna maeneo yamewagusa watu, lakini kuna maeneo bado yameendelea kusimamia uchapaji wa kazi. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye nakualika kwenye uchanganuzi hii leo, tukipiga darubini katika bajeti yenyewe na mapendekezo ambayo baadhi ya watu wameanza kusema yamekuwa na mwelekeo chanya, hasa kwenye eneo la biashara na viwanda, lakini wakitaka wabunge washauri zaidi ili mambo yaweze kwenda sawia. Studio tumemwalika Vincent Minja, yeye ni mfanyabiashara lakini ni rais kutoka Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo. Karibu sana.
Asante, asante sana Nurdin.
Kwema.
Asante, kwema kabisa.
Lakini kando yake tunaye Ali Mkimo, yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu Ali.
Shukran sana kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda. Tungeanzia kwako Minja. Ni bajeti ambayo imepata sura mbili tofauti. Kuna wale ambao wanasema imekuwa na ahueni, lakini kuna wafanyabiashara ambao wanasema kuna sehemu imeng'ata na ilibidi serikali ingeangalia ili kuhakikisha kwamba inasaidia kuongeza uwekezaji nchini. Na unaiona katika jicho la namna hiyo?
Ya, na mimi naiona kama walivyosema Nurdin, bajeti ya mwaka huu sio mbaya sana kwetu sisi kama wafanyabiashara. Ina maeneo mbalimbali ambayo yanatusaidia sisi kama wafanyabiashara, na kuna maeneo ambayo tulikuwa tunayazungumzia kwa miaka mingi sana, tumeona angalau mwaka huu serikali imeangalia. Mfano kwa ufupi tu nikiongea kwa haraka haraka, sisi tumekuwa tukiongelea sana kuhusiana na masuala mfano ya service levy. Tumeongelea sana hata mkutano wa mwisho wa majumuisho ya michango ya private sector kwa ajili ya hii budget kabla itengenezwa, tuliongelea hilo. Tumeona kidogo Mheshimiwa Waziri ameangalia na imepunguza kidogo, ingawaje ni kidogo sana, lakini angalau tumeona kuna consideration. Tumeongelea sana kuhusu swala la hotel levy. Tumeona waziri ameliongelea na amepropose kwamba itoke 10% ije 2%. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kila halmashauri kujitungia bylaw muda inayotaka bila kujua kwamba zinaongeza gharama ya biashara. Tuliomba na mimi mwenyewe binafsi mkutano wa mwisho niliongea mbele ya viongozi wote hao, nikawaambia kwamba sisi tunaomba kama private sector sasa isiwe mtu yoyote anaweza kuongeza tozo yoyote bila kumshirikisha waziri mwenye dhamana ya fedha. Na nafikiri hilo limepita na waziri ameliongea, liko kwenye proposal. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviona kabisa viko clear, ambavyo tulikuwa tumepigania kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi vimechukuliwa hatua. Kuna masuala ya kulinda viwanda vya ndani. Tumeona kuna zimeanzishwa kodi kwa ajili ya maendeleo ya viwanda, ambayo zile bidhaa ambazo Tanzania tunazalisha sisi, sasa mtu akitaka kuimport kutoka nje kama tiles kama nini, atachajiwa ushuru fulani pale ambao utakuweka kwamba ni maendeleo ya viwanda vya Tanzania. Hiyo inalinda viwanda vyetu vya ndani. Tumeona kwenye kilimo kuna baadhi ya maeneo ambayo tumeona kwamba yameguswa na tasaidia kwenye kuongeza tija kwenye kilimo. Na lakini kuna maeneo mengine ambayo tunaona bado yana changamoto kama walivyosema kwamba kuna sehemu nzuri ya bajeti na kuna sehemu kidogo ina changamoto kidogo. Mfano hiyo kodi ambayo imekuwa introduced kwamba kama kampuni haitalipa gawio, ile reserve ile inayokuwepo kwenye kampuni itachajiwa 10%. Sasa tunaona kwanza kuna 30% ambayo imechajiwa kwenye corporate tax. Alafu kabaki na net profit after tax. Sasa ile makampuni yetu mengi hasa ya ndani, kutokana na mitaji yetu ni midogo, mara nyingi makampuni yana retain ile profit ili kuongeza mtaji. Sasa hivi wanasema kwamba watachaji 10%. 10% maana yake ni double taxation hiyo. Tunaona ni ngumu sana kufanya biashara. Alafu tunachokijua sisi kwamba serikali ina promote watu kureinvest, yani kuinvest. Kwa sababu kuinvest maana yake kuleta economic activity, kunaleta ajira, kunaleta vipi. Yani kama ulikuwa una kampuni ambayo inafanya kazi 10, ukiinvest maana yake unaweza kuongeza wafanyakazi na vitu kama hivyo. Sasa tunashangaa kwamba hii kodi hii inaonyesha kwamba serikali sasa haitaki watu wa invest. Nataka mkipata profit mgawane yote muondoke nayo. Lakini unaangalia kwamba kampuni mfano ya nje ambayo inaruhusiwa ile profit iwe remitted, ipelekwe kwenye nchi zao ambao wametoka hawa wawekezaji.
Yeah.
Sasa unapoambia kwamba gawaneni chote na kiondoke Tanzania, maana yake ni nini? Maana yake unahamu ekonomi yako mwenyewe.
Okay.
Tungeona kwamba serikali ingepromote kwamba kama wale wawekezaji hata wa nje wanaokuja kuwekeza Tanzania, ile faida yao wanaopata wasipeleke waiwekeze tena hapa, maana yake ingekuwa ni jambo zuri zaidi. Lakini sasa hivi tunaona kwamba wanasema kwamba watawapiga penalty kwamba kwa nini hamkugawana hii hela. Maana kama kugawana, maana yake mmeondoa ule mtaji kwenye nani. Mzee Mkapa alishawahi kusema kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sisi Watanzania wengi tunaanza na vitaji vidogo sana.
Na.
Na ukifanya miaka 10 20 kile kimtaji ndio kinakuwa. Kinafikia mahala kidogo kuna nafuu. Sasa unaambiwa bwana, kama umeweka milioni 10, umepata faida milioni 1, hiyo milioni 1 gawaneni muondoke kabisa, mbaki na milioni 10 ile ile mlikuwa nao mwanzo. Usipofanya hivyo tunakupiga kodi nyingine 10%. Hilo naliona haliko sawa. Kwa hiyo ningewashauri wabunge waangalie jinsi ya kumshauri waziri wa fedha, hilo lingebadilishwa kwa sababu litaleta impact ambayo sio nzuri kwenye nani yetu.
Okay. Sio nzuri kwenye uwekezaji.
Yes.
Vincent, moja ya jambo ambalo waziri aliweka mapendekezo yake ni sasa kudhibiti ule ufungaji wa biashara. Limekuwa ni jambo ambalo linapigiwa kelele kwa muda mrefu, lakini TRA walikuwa wakifika wanapiga makufuli wanaondoka. Leo rais pia akiwepo kule Simiyu akifungua ofisi zile za TRA amewakumbusha pia, mwambie jamani, mkakusanye kodi, japokuwa kuna wale wengine ambao viburi sana italazimika kuchukua hatua kama hiyo, lakini muende mkakusanye hizo kodi vyema. Hii inaweza ikawa na tija kwa kiwango gani cha kuhakikisha kwamba hali ya mambo kwenye biashara ikasaidia ukuaji?
In fact hilo ni mojawapo ya jambo ambalo TCCIA tumelipeleka sisi kwenye task force, na mimi mwenyewe nimelisimamia kwa muda mrefu, na hotuba yangu ya mwisho kama unayo ukifuatilia vizuri ndio ni ambalo nimeanza nalo. Na nilichokifanya nilijaribu kuelimisha watu kwamba zaidi ya 50% ya faida ambayo inatokana na private sector organization, yani hizi kampuni zote, anayefaidika ni serikali. Na nikawaambia kwamba unachukua tu mfano mdogo tu kwamba kampuni imeanzishwa na wawekezaji 10, shareholder hao wameinvest mle, mwisho wa mwaka mnapata faida milioni 100. Katika ile milioni 100 kuna mtu ambaye hakuinvest na lakini mwekezaji kwenye ile kampuni ambaye ni serikali anachukua 30%, mnabakiwa na 70. Alafu ile 70 mnagawana 10 napata 77. Sasa nani mwenye interest na ile biashara? Ndio nilianza nayo ile hotuba siku ile pale. Sasa kwa hiyo nafurahia nikisikia waziri anasema kwamba sasa hakuna kufunga biashara. Ni jambo la msingi sana na sisi tunaunga mkono, ila utekelezaji wake ndio issue unayojua mimi. Sababu kufunga biashara sio tu Nurdin, sio kuenda kupiga kufuli kwenye geti pale nje, hapana. Unaweza kufunga biashara bila hata kufika kwenye ile biashara. Na sasa hivi kinafanyika hicho. Wanachokifanya tu ile mashine yako ya EFD wanaizima kule. Kwa hiyo huwezi kuoperate ile nani mashine ya EFD. Na wewe na ili ufanye biashara lazima uissue EFD receipt. Ili udai hela kama umesupply kitu kwa private au kwa government lazima wakwambie tupe EFD receipt ili tukulipe. Kama wakizima ile mashine huwezi kupata chochote kile. Wakienda wakafunga akaunti zako huwezi kufanya chochote kile. Sasa hivi dunia leo kila kitu kinafanyika, sio ile lazima kuleta cash money. Si ndivyo? Watu wanakuja kuswap na kununua vitu kama hivi. Kwa hiyo nia ya serikali ni nzuri, na sisi tuliomba kwamba sio tu kuzungumza Na kubadilishwe sheria. Na waziri kwenye hotuba ya mwanzo ile alizungumza swala kwamba sasa wataangalia sheria gani ambazo zikiwa zinaruhusu watu mbalimbali, si ndio hivyo, kwenye kufunga biashara. Lakini bado tuna sheria nyingi ambazo zinamruhusu mtu kufunga biashara bila hata waziri yeye kujua. Sasa imebadilishwa hii ya leseni tu, waziri amesema ile leseni ibadilishwe, lakini ziko sheria nyingi ambazo zinaweza kufunga biashara. Kama unavyosema, kufunga biashara sio physical kufunga kufuli pale.
Kufuli.
Kuna masuala mengi sana ambayo anaweza akafanya biashara isifanyike. Ukiwekewa vikwazo, si ndio hivyo? Labda mfano kama mimi nataka tax clearance ili nishiriki kwenye tenda. Kama usiponipa tax clearance tayari nimekwama. Siwezi kuingia kwenye ile tenda. Na kama ukizima EFD mashine yangu siwezi kunani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kwanza serikali imelisikiliza na serikali imelichukulia hatua, ila tunaomba utekelezaji wake uwe mzuri ili kweli biashara zetu zilinde, kwa sababu biashara ndio nchi yetu na biashara zina maslahi mapana kwa uchumi wa nchi yetu na usalama wa nchi yetu na unani wa nchi yetu. Jambo lingine ambalo naweza kuongelea kuhusiana na vitu ambavyo nafikiri ambavyo inahusiana na hivi kwamba sasa mbona tuko pale pale tu? Mbona kodi zinatoka mle mle tu? Unaona, changamoto kubwa kama alivyosema mwenzangu hali hapa ni kwamba kuna tax GDP ratio ambayo sasa hivi tumesema tunatoka 12.8 sio ngapi? Tuna target kwenda 13.3. 13.3 ni iko chini sana ukilinganisha na international standard. Hapa tu kwenye kanda yetu kama Kenya nadhani wa karibu 18 if I'm not mistaken. Si ndivyo? Ukienda kwenye nchi ambazo zimeendelea 24 mpaka 30. Umeelewa? Maana yake ni kwamba Tanzania kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara lakini walipi kodi. Na hili tumeliongelea sana kwenye mikutano yetu mingi sana. Tuna struggle kurudi mle mle kwa sababu watu wengi sana hawalipi kodi lakini wanafanya biashara na wanavipata. Sasa ni swala la kuamua kama nchi, kama kweli tunataka kwenda kuongeza ukusanyaji wa kodi zisaidie kwenye nchi yetu kufanya maendeleo, tukubali kwamba mtu yoyote anayefanya biashara, sisi tulipropose hivi, yoyote anayefanya biashara yoyote ile iwe rasmi. Tusiruhusu kwamba we fanya fanya alafu utakuja kurasmi. Hakuna mtu atakupigia hodi TRA au serikali kwamba ni sasa niingize nianze niko tayari kulipa kodi.
Nipo tayari.
Hakuna huyo mtu atakayepigia kodi. Hata wewe sasa hivi kama mfanyakazi hapa, huwezi sasa hivi ukiambiwa bwana option ya mshahara wako ukate kodi usikate kodi, utasema usikatwe. Kwa hiyo hakuna mtu atafanya hivyo.
Bado.
Na hiyo si tu kwamba inafanya nchi ikose kodi na ishindwe kuendelea na tutegemea watu wengine. Sio tu hivyo. Hiyo inaleta unfair competition. Yaani kwenye mtu mfanyabiashara mwingine yuko pembeni analipa kodi, huyu hapa halipi kodi. Wanashindana vipi? Hawezi kushindana. Hiyo tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Yes. Kwa hiyo hilo lisipokuwa likafanywa kazi vizuri, bado tutakuwa tuna struggle kama nchi.
Minja, neno lako la mwisho kabla tujaondoka, wakati wetu tunatukimbia.
Mimi ninasema kwamba kwanza tunashukuru kwa haya ambayo yamefanyika. Tunajua kwamba tulikuwa na maombi mengi sana ya kufanya mazingira ya biashara yawe mazuri, lakini angalau haya ambayo tunaona serikali imeamua kuyafanya, tunaona kwamba anaweza progress. Cha muhimu kuliko vyote ambacho mimi nazungumza kila siku ni kwamba tukubaliane tu kwamba ili nchi yetu iweze kujitegemea yenyewe lazima tulipe kodi. Kodi ambayo tunalipa Tanzania, ukienda hata kwa nchi nyingine, hata China yenyewe kule ndani China, kodi ni nyingi sana na watu wanalipa kodi sana. Ndio maana unakuta bidhaa ukienda China yenyewe huwezi kununua bidhaa China ndani ya China. Uende ukanunue zile kwenye viwanda ulete huku, lakini ndani ya China huwezi kununua, it's very expensive. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba wenzetu wanachaji kodi kweli kweli. So ile ya kwetu sisi hapa kuna watu wanapita njia za panya. Sasa tudhibiti watu wote walipe kodi. Mheshimiwa makamu wa rais wakati anafunga mkutano ule siku ile wa kodi huo alisema kwamba wametoka walipa kodi milioni 3 point karibu 6, wamekwenda mpaka milioni 2.1.
Yeah. Kulikuwa kuna anguko la milioni 1 hivi.
Hawa watu wameenda wapi? Unaona, lakini hawa watu wako wanafanya biashara na tunaona wanafanya biashara, lakini wamejiondoa kwamba hawafanyi biashara na hakuna mtu anaowachukulia hatua yote ile. Sasa hiyo inafanya wale wachache wanaofanya biashara wanaumia. Kwa hiyo sasa mimi nasema kwamba pamoja na hayo na bajeti inapita, lakini mimi nilikuwa naomba kwamba tuhakikishe kwamba Tanzania wote wanaofanya biashara ambao sisi tunaamini kwamba ni zaidi ya milioni 12 waingizwe kwenye mfumo wa TRA na walipe, lakini walipe kutokana na nini?
Kwa wote
Na kipato chao.
kipato chao.
Maneno kwake Rais wa Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Vincent Minja ambaye tumekuwa naye kwenye Uchanganuzi hii leo, lakini pia tumekuwa naye Ali Mkimo, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Nawashukuru sana kwa kuwa nami hii leo.
Asante sana, asante.
Naam, na kwa nukta nafikia tamati ya Uchanganuzi. Naitwa Nordin Selemani, nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na usiku mwema kwako.